Na mpenzi mtazamaji, popote pale unapotutazama katika jamhuri nzima ya Kenya, katika eneo zima la maziwa makuu, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika nchi ya Uganda, jiji la Kampala. Jina langu ni Frank Otieno. Hujambo na karibu katika studio hii leo, ama katika jopo langu hivi leo. Basi katika kipindi cha Dau la Elimu, basi niko nao walimu kutoka shule ya sekondari ya Chania ambayo iko katika kaunti ya Kiambu mjini Thika. Bila kupoteza muda, basi ningependa kuwatambulisha wageni wangu ambao tutakuwa tunachambua nao mada ya leo. Mada inahusu taaluma ya ualimu. Mwalimu ni mtu aina gani? Mwalimu ana shughuli gani? Mwalimu ana changamoto zipi? Ndiposa basi walimu ambao tuko nao hapa katika shule hii wakiongozwa na naibu mkuu wa shule Bwana Simon Wahome, yuko nasi hapa. Ndugu Simon, hujambo? Weka microphone hapa. Hujambo mwalimu?
Si jambo.
Asante sana. Huyo ni mwalimu Simon Wahome ambaye ni naibu mkuu wa shule hii ambaye ametukaribisha na tuko naye katika jopo hili. Kando yake yuko Bi Susan Gitau ambaye sio jina geni machoni pa wale ambao huwa wanatazama runinga, hususan masuala yanapohusika masuala ya ushauri na saha. Basi Bi Susan Gitau, hujambo?
Sijambo tena.
Weka microphone hapa hivi.
Sijambo.
Karibu sana.
Asante.
Habari ya kule utokako?
Sikubaya.
Asante sana. Kando yake Bi Susan Gitau yuko mwalimu Julius Marigi ambaye ni mwalimu katika shule hii ya sekondari ya Chania. Ni shule ya wavulana. Naambiwa kwamba kitambo ilikuwa ni shule ya mseto wavulana kwa wasichana, lakini kwa sasa ni shule ya wavulana. Kwa hivyo bila kupoteza muda, basi ningependa kwenda kwa mada yenyewe ambayo tunazungumza kuhusu mwalimu. Kwanza mwalimu Simon Wahome, ulianza kazi ya ualimu mwaka gani labda?
Mimi niliajiriwa mwaka wa 1999,
Aha, 1999. Yes.
96, ambapo nilitoka Chuo Kikuu cha Kenyatta nikajiunga na shule ya upili ya Chania, na tangu wakati huo nimekuwa mwalimu hapa.
Ah, 1996. Ndio. Ndio. Kwa hivyo hujawahi kubadilisha kituo cha kazi tangu uajiriwe na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC?
Hapana.
Aha. Aha, basi shikilia hapo hapo manake nitakuja hapo na swali kuhusu wewe kukaa katika kituo kimoja muda mrefu, tutajua hapo baadaye. Bi Susan Gitau, wewe ni mwalimu kitaaluma, pamoja na kwamba sasa hivi wewe ni mhadhiri katika chuo kikuu cha African Nazarene na vile vile wewe ni mshauri nasaha. Hebu tuelezee kwamba taaluma ya ualimu ulifanyia wapi na ukafundisha wapi?
Kwanza nataka kusema nilisomea Chuo Kikuu cha Nairobi.
Ndio. The. Iko inaitwa the.
Yes, tunasemanga the University of Nairobi.
Hey.
Na hapa ndipo pahala nilikuja kufanya practice yangu.
Ah, ulifanyia teaching practice hapa?
Hapa hapa mwaka 1995.
Naam. Ah, 1995.
Kwa hivyo ilikuwa mwaka moja kabla Mwalimu Wahome aje hapa.
Ndio.
Na nikapata kufuzu, nikaenda kufunza pale Murang'a County, shule ya Muguru Secondary.
Ndio.
Kutoka hapo nikakuja Gakarara Secondary yenye sasa yaitwa St. Peter Boys, na pale nikaenda kwa chuo cha walimu pale Kilimambogo TTC.
Ndio.
Kutoka hapo nikaenda KCA University na sasa niko Nazarene University.
Aha. Kwa hivyo kwa sasa hivi unashughulika na masuala ya ushauri nasaha hapa na pale.
Aha, kabisa. Lakini pia kufunza yale masomo pia.
Tutakuja kwako baadaye kuhusu hayo. Basi Mwalimu Julius, wewe ni mwalimu kwanza hapa, tungependa tuambie unafundisha nini katika shule hii?
Mimi katika shule hii ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Yeah.
Aha. Nimepata mwalimu mwenzangu wa somo la Kiswahili, kwa hivyo tutazungumza vizuri hapa. Nashukuru sana mpenzi mtazamaji. Basi ningependa basi tuanze kujadili masuala muhimu sana katika mada hii ya leo. Wapenzi wageni wangu, ningependa nianze kuwauliza kwamba je, mnafahamu kwamba zipo changamoto ambazo walimu wanakumbana nazo katika kazi zao kwa ujumla? Nianze na wewe mwalimu Julius.
Changamoto ni nyingi ambazo sisi kama walimu tunazipitia, na kwa kweli unajua kama mwalimu
Ndio. Ndio.
kazi yangu ni kufunza, lakini bali na kufunza utakuta ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanatokea hapa shuleni, na mambo haya lazima tuweze kuyaangalia, maana wanafunzi ambao tuko nao hapa ni wanafunzi wa aina aina.
Ndio. Mambo na vijimambo.
Hapo umenikumbusha, maanake siku hizi kwanza adhabu ya viboko siku hizi haipo. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu wanafunzi, basi ni wanafunzi ambao wana tabia mbalimbali, wanahitaji kupewa uangalizi spesheli. Kwa hivyo je, changamoto ipo ya labda nidhamu ya wanafunzi?
Iko changamoto kwa sababu kwa mfano wakati mwanafunzi amekosea, najua mambo ya kuchapa kwa kiboko, jambo hilo halipo tena.
Naam. Siku hizi haipo.
Na kwa hivyo unakuta ya kwamba ushauri wakati mwingine hautoshi.
Aha.
Kwa hivyo unapata mwanafunzi ako na tabia fulani, alafu unajaribu kuongea na yeye, wewe ukifikiria kwamba umempatia ushauri mzuri, kesho unamkuta yuko katika tabia nyingine ama tabia ile ile, na unashindwa utafanya nini na yeye.
Ndio. Aha. Ndio.
Wakati mwingine inabidi huyo mwanafunzi uweze kumtuma nyumbani aende alete mzazi, ama tunapigia mzazi simu, anakuja hapa, tunajaribu kuongea sasa tukiwa na mwanafunzi na mzazi, ndio tuone angalau kama huyu mwanafunzi atarekebisha tabia zake. Maana akiendelea na tabia hizo unakuta anaambukiza wengine zile tabia mbovu. Na hii changamoto ni kubwa. Jambo lingine naweza kusema kuhusiana na mambo kama haya ni kwamba wakati kwa mfano unajaribu kushauri mwanafunzi, ama wakati mwingine unaweza kumwambia aendee mzazi, ama unapigia mzazi simu anakuja hapa ndio uweze kuzungumza na yule mzazi kuhusu zile tabia za yule mwanafunzi kwa ajili ya kujaribu kumrekebisha. Unakuta kwamba mwanafunzi huyu anakuchukia. Na unajua siku hizi sio kama zama zetu, wakati ambapo ni kweli ukipatwa na kuna kosa na kuadhibiwa, ulikuwa unajua kweli ile adhabu ni kutokana na kosa ambalo umefanya, na unakubali na unashukuru mwalimu na huwezi ni kweli unashukuru kwa sababu ukitumwa nyumbani, unajua sasa kule nyumbani nako hakukaliki, kutakuwa kubaya sana.
Ndio. Na unakubali, unakiri kosa. Ndio. Ndio. Unashukuru kutadhoka.
Kwa hivyo, lakini wanafunzi wa siku hizi ukimwadhibu ama tuseme unajaribu kumkosoa na kumshauri na kumrekebisha, badala ya kuona lile kosa ambalo amelitenda, yeye anakuchukia, na akikuchukia vile vile hata somo hilo hawezi akafanya vizuri.
Aha.
Kwa hivyo kuna changamoto hiyo ambayo tumekumbana nayo. Na
Madam Susan, mwalimu amezungumzia swala ambalo ni zito sana katika kazi yao, kwa sababu mbali na kwamba anapaswa kuwa mwalimu darasani, vile vile anakuwa ni yes, tena anaangalia masuala ya nidhamu kwa mwanafunzi.
Kabisa.
Kwa hivyo katika hali kama hiyo sasa tufanye vipi ili mwalimu he can balance between his job and counseling?
Enyewe kuongea kwa sababu nilikuwa viatu ni vyao.
Ndio.
Na hizo changamoto ambazo amezitaja ndizo zilinifanya mimi nikarudi shule kusomea somo la ushauri nasaha.
Ndio. Aha. Ndio.
Maanake niliona wakati mimi nilikuwa shule mambo hayakuwa vile, lakini nilipokuwa mwalimu nikakuta sasa hawa wanafunzi wengine twatoshana, kwa sababu kama umetoka chuo kikuu hivyo tu umeenda kufunza, wewe tu mnatoshana.
Ni kweli? Naam. Hapana, tu.
Na nikaangalia mimi sikufunza shule kama Alliance ama shule kama hii pahali nilikuja kufanya practice. Nilienda shule pahali unapata mtoto ametoka darasa la 8 na marks kama 100, 150.
Ndio.
Kwa hivyo inabidi kwanza unashindwa, utafunza yeye lugha kuelewa ama ni lile somo ambalo ulikuwa ufunze. Na ikabidi sasa mimi niende nisome tena. Mwalimu ako na shida. Nilipoenda nilikuwa mchanga.
Naam.
Nikaona kazi yangu si kuingia darasani tu, natakiwa niwe mzazi, natakiwa niwe mshauri, lakini pahali nilifunzwa tu kukuwa mwalimu wa somo langu.
Ndio.
Nilikuwa nafunza biashara.
Naam.
Kwa hivyo naweza sema mwalimu asipoongezewa maarifa, asipoongezewa masomo, kazi yake inakuwa ngumu. Ili hali mimi nikija hapa kama mimi ni mkubwa wa elimu, ile nataka kuona kutoka kwa mwalimu ni watoto ambao wamefaulu. Sitaki kujua kama wako na changamoto zingine. Na ninaporudi kidogo kwa mwalimu aliposema, Mwalimu Julius aliposema mambo hakuna kuchapa watoto vibako tena. Tunajua kuchapa watoto ilipigwa marufuku mwaka wa 2001.
Naam.
Lakini mwalimu hakupewa Nini ingine afanye ndio amrekebishe huyu mwanafunzi?
Aha.
Kwa hivyo naona mwalimu changamoto imo. Usisahau mwalimu pia ni binadamu.
Ni kweli.
Mwalimu pia kuna pahali anatoka.
Ni kweli.
Utaangalia uone ukienda kazini mwingi kama madaktari, wakuguzi wengi wakishafanya kazi yao kila asubuhi huwa wanakutana, wanasema jana mliona wagonjwa wakiwa aje.
Ndio. Aha.
Uliza mwalimu. Ile wakati anaitwa si ati waende wazungumze juu ya mwalimu, inakuanga tuende tuzungumze juu ya mwanafunzi.
Wanafunzi.
Kwa hivyo pia unaona mwalimu kuna mambo mengi ambayo yanaweza mlemea, kwa sababu anatakiwa apeane alama mzuri, anatakiwa pia kukiwa na shida kwa shule, mwalimu ndiye anaangaliwa. Watoto wakiwa hawana nidhamu, wazazi hata saa zingine hawatakagi kujua kama yeye amechangia.
Aha.
Anaona ile shule ile imeharibu mtoto wangu.
Maribu. In fact, hata umenikumbusha manake sasa tunapozungumzia masuala ya nidhamu na naibu mkuu wa shule yuko hapa, na bila shaka katika shule yote ile ya sekondari naibu mkuu wa shule moja kwa moja wewe huwa unatagusana, you interact a lot with the parents and guardians.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ningependa tuelezee kwamba katika ofisi yako mbali na kufundisha unajikuta kwamba una majukumu yapi kuhusiana na nidhamu ya wanafunzi?
Asante.
Ndio.
La kwanza ningetaka kugusia mambo mawili.
Ndio.
La kwanza, kama mdogo wa mwalimu mkuu, sana sana ni mimi nashughulikia mambo ya nidhamu.
Naomba uinue mikrofoni kidogo hapa.
Na
Itabidi uinue tena na mikrofoni
haya mambo ya nidhamu ni changamoto sana, hata kwa sio kwa shule tu, hata nyumbani. Tunaona sana sana wakati ule mwingi wazazi wa wale wanafunzi tunaoletewa, wazazi ambao wako na shughuli mingi sana, na tunaona mara nyingi hawana wakati wa kuwa na hawa wanafunzi, na sana sana unakuta ya kwamba hawaelewi vizuri hawa wanafunzi.
Ndio.
So wakati wanapokuja shuleni, tunaona wao wanatoa zile tabia zao za ukweli, ambapo ni tofauti sana kuliko zile wanazo wakiwa nyumbani.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo sana sana tunagombana na wazazi kidogo, ukijaribu kumweleza mwanafunzi wako ako hivi, ako vile. Tena sana vile mwalimu ameguzia, imekuwa ni changamoto sana kujaribu kurekebisha hao wanafunzi kitabia, kwa sababu kusema ukweli, mimi sana sana nauliza wazazi, wewe uko na vijana wawili watatu kwa nyumba, sasa mimi umeniletea 800, na tukipata shida kidogo
Kwamba uko na wangapi?
800. Kwa hivyo inakuwa ni shida kidogo.
Naam. Ni kazi kweli, umeongezewa majukumu ambayo kwa kweli ni magumu, ni mengi.
Na pia mimi, kumbuke mimi ni baba, mimi ni bwana,
Naam. Wewe ni baba kwako? Ndio.
na wakati shule iko on kama sasa, inabidi hawa wanafunzi wawe wanachungwa masaa 24 siku 7 kwa wiki.
Naam.
Na tunaona kama walimu sana sana wale wako shule za boarding schools, wako na changamoto kiasi, kwa sababu kama ni usiku, kama ni mchana, unafaa kuwa na wanafunzi. Na ujue vijana sana sana wakiachiliwa peke yao kidogo, wako na nafasi ya kufanya yale mambo wangetaka kufanya kama vijana.
Vituko vituko tu hapa na pale.
Unajua kuwa kijana, kuna mambo yale ya ujana vijana wangetaka kuyafanya au kufanya ndio waonekane wao ni vijana.
Naam. Ndio. Sasa nini ambacho kinakutekenya hapo mpaka una
Naona mwalimu pia hapa anajitetea.
Ndio.
Manake pia nilifunza shule ambayo ilikuwa mixed, iko na day na iko na boarding.
Yes.
Na pia hapo kuna changamoto. Manake huyu wa boarding na afadhali unamuelewa kwa ule wakati uko naye pale.
Naam. Yule wa day sasa ndio mbaya zaidi.
Lakini huyu wa day akitoka tu jioni hujui ni nini ingine itapatana naye pale nje. Kwa hivyo mimi langu ni kusema mwalimu asiogope, aseme changamoto yangu inakuanga gani. Na kama tutatengeneza taaluma ya masomo, Ni vizuri walimu wasikue kwa denial, kwa sababu hata mimi nilikuwa nimeona kama nitaendelea kuwa mwalimu, hii ushauri nasaha napeana mimi sasa nilikuwa nikuwe mteja.
Ndio.
Maanake kuna mambo ambao sikupewa kama ni mwalimu nilipokuwa mwanafunzi. Lakini sasa hapa nikija TSC ndiyo inaniangalia, ndio imeniajiri, inaangalia mwalimu wafanyaje.
Aha. Naam.
Na ilibidi siku moja nikafanya makosa mwalimu, ni vizuri mtu aelewe.
Ndio.
Unajua ukipeana ushauri utakukwambia mtu venye atafanya. Unataka kumsaidia yeye mwenyewe ajue atapata njia yake aje. Kwa hivyo siku moja mimi nikapeana advice. Sasa ile advice ikawa imenirudia na nikapata pale adhabu ambayo naikumbuka mpaka wa leo. Kwa hivyo ningependa walimu wasiogope, waseme ukweli. Venye amesema mtoto wako unajua kumlea, lakini huyu mwingine wa mzazi mwingine ujui alilelewa aje mpaka kidato cha 8, alafu tena darasa la 8, alafu sasa amekuja sekondari.
Darasa la 8.
Humjui huyu mtoto, unatakiwa ufanye nini? Lakini saa hii najua TSC kuna mpango mwema, inataka kuajiri walimu ambao kazi yao itakuwa tu ni ushauri katika shule, kwa sababu huyu mwalimu ukimwona hapa, hata kama yeye tunasema ni mwalimu mwenye ambaye amesimamia nidhamu katika shule, pia yeye anatakiwa naambiwa fanya guidance. Sasa hiyo guidance yenyewe haielewi. Kwa hivyo itabidi kama kuna mwalimu amewekwa pale, kazi yake ndio ile. Asiingie darasani amesaidia mtoto huko nje, wameongea mambo mengi ya ndani, alafu wawe ndiye amesimama mbele ya darasa kuongea, mtoto hawezi shika. Kwa hivyo kama tunataka kutengeneza masomo yetu katika nchi, kuwe na walimu ambao wamefunzwa katika masomo ya ushauri nasaha, na kazi yao ni kama venye kumewekwa daktari katika shule, kazi yake ndiyo huyo, mwenye lab technician kazi yake ni hiyo. Kwa hivyo mimi nawasema mwalimu asisukumwe sana. Umeona wengi wakistaafu hawakai sana, tunataka wakaekae wasaidie nchi.
Hapa niko naye mwalimu ambaye ningependa nimuulize kwamba je, mwalimu, vitendea kazi vyako ambavyo unaanza nayo kazi asubuhi, je, unazingatia kwa mujibu wa namna ulivyofundishwa katika chuo kikuu? Je, do you prepare a lesson plan? Do you have a record of work covered? Do you have a scheme of work? Vitu kama mambo kama hayo?
Kusema ukweli, acha niseme ya kwamba jinsi ambavyo nilifunzwa katika chuo kikuu, ndivyo huwa ninafanya.
Ndio.
Niko na vitu vyote, niko na mkaratiba wa kazi ama schemes of work, iko hapo, inaitwa mkaratiba wa kazi.
Ndio. Schemes of work. Umehitaji mkaratibu wa kazi. Da. Najifunza msamiati mpya hapa hivi kwamba mkaratiba wa kazi ndio scheme of work.
Ama
Endelea mwalimu.
wakati mwingine tunasema ratiba ya kazi ya tuko na vitini ambavyo tunatumia katika kufunza, notes, lesson notes tunatumia kufunza.
Ratiba ya kazi ndio. Vitini ndio nini sasa? Oh, notes ndio vitini. Oh. Ndio. Ehe.
Lazima nihakikishe ya kwamba niko na vitabu vya kiada, that is the course book, lazima niwe nayo.
Ehe. Ya course book.
Lazima nihakikishe ya kwamba niko na chaki na niko na kila kitu.
Ndio.
Lazima nijiandae nikienda darasani, na kabla ya kuingia kwa darasa lazima kwanza niwe na wakati wa kujiandaa. Kwa hivyo kazi ya mwalimu inakuwa ni nyingi.
Kwa hivyo kazi ya mwalimu labda akiamka anaamka kama saa ngapi hivi?
Kuamka inategemea. Kwa mfano, najua kuna mambo mengine ambayo yatafanya mtu amke. Unaweza kuamka saa 9 ili uweze kupata wakati mzuri wa kusoma Biblia, wakati wa kuomba.
Oh, kweli.
Anajua hayo sasa ni lazima pia uyaangalie ndio ujue, maana ukiamka ukiwa umechelewa utapata nafasi ya kuwa na uhusiano wako na Mungu wa siku hiyo.
Na Mungu.
Kwa hivyo
Unafungua siku ulikuwa na uhusiano na Mungu kwanza.
lazima uamke. Wakati mwingine najikuta naamka saa 9, wakati mwingine naamka saa 10, wakati mwingine vile wiki inaendelea nakuta ya kwamba uchovu unaingia, naamka saa 11, lakini ni lazima nitimize hayo kabla ya kujitayarisha.
Lakini kuna siku ambayo labda unaamka hata umesahau socks ziko wapi, unatoka mara moja unaenda darasani huna notes, umeanza kufundisha.
Hiyo huwa kama niko na somo la kwanza la saa 2, lazima kabla ya kutoka hapa shuleni niwe nimejiandaa.
Ndio. Unaandaa kwanza.
Nijiandae kwa ajili ya kesho, ili hata kama nitakuja nikiwa niko na haraka, nitakuwa nimejiandaa kwa hilo somo la kwanza.
Aha. Mwalimu Wahome, Sijui kama katika wewe uko katika ngazi sasa ya utawala wa shule, sijui kama kuna wakati ambapo labda mnachukua fursa wewe na mkuu wa shule mnawaita walimu, mnawaambia kwamba mwalimu, nataka nione lesson plan yako hivi leo ya wiki iliyopita, scheme of work yako iko wapi? Mambo kama hayo huwa yanafanyika?
Mambo kama haya yanafanyika. Kusema ukweli, kabla tuanze muhula, lazima nione mwalimu ametayarisha zile schemes of work za hiyo muhula, hata sio muhula, mwanzo wa mwaka ametayarisha schemes of work za huo mwaka.
Ndio.
Lakini kila juma lazima nione mwalimu amerecord ile kazi ambaye ameweza kufunza kwa hilo wiki.
Ndio. Ehe. Ndio.
Wakati mwingine record of work lazima niweze nione imejazwa, naweka sahihi na fanya zile remarks zangu, alafu naregeshea mwalimu.
Hiyo ndio inaitwa record of work covered. Na je, ikiwa labda tu mtu amejaza tu lakini kumbe hata hakufundisha, mnafanya vipi ili kumgundua mtu kama huyo?
Hayo ni rahisi sana kugundua kwa sababu wanafunzi wako darasani. Tunaenda sana sana tunataka kutumia zile vitabu vya wanafunzi, unachukua randomly hapa na pale, ndio unakagua uone vile mwalimu amejaza, amefunza, kusema kweli imefanyika kwa darasa.
Yes. Aha. Aha.
Wakati mwingine hata inabidi sisi tuingie hizo darasa wakati mwalimu anafunza, ndio tuweze kuona anatumia zile vifaa vyote ambavyo vinahitajika.
Ndio. Hapo umenikumbusha jambo fulani.
Asante.
Unapoingia darasani, ni hapo mimi ninapofundisha na mimi pia nilihitimu kama wewe. Huoni kama you are harassing me in class and I should be working?
Hapana, kusema ukweli, walimu wanapendezwa na hiyo maneno sana, kwa sababu angetaka kujua ni wapi ambapo sifanyi vyema ndio nirekebishe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kila kitu.
Eh. Ehe. Oh. Ndio. Very good. Hapo umenikumbusha sasa, Madam Susan. Kwa hivyo basi walimu wanapaswa kufanya kazi kwa ushirikiano mzuri, hata akiona mkuu wa shule ama naibu mkuu wa shule ameingia darasani kuangalia anavyofanya kazi, asihisi kwamba labda is being micromanaged.
Hiyo inaitwa peer teaching. Si mbaya kamwe.
Very good. Peer teaching. Oh.
Aha, pia sisi twaifanya kama washauri nasaha.
Yes.
Tunakuwa na peer supervision.
Peer supervision.
Sisi wenyewe tunaulizana, ulionaje hiyo kesi?
Aha.
Pia walimu wakiwa na hiyo peer teaching ni vyema sana, lakini asikue tu mwalimu aingie bila kumwambia. Maanake kwa sababu kama umejitayarisha na wewe ni mwalimu mkuu, niko sawa, lakini kama hujaniambia nikuone tu umeingia pale, hata wanafunzi pia wewe umewasumbua, umewatoa katika ile hali ya kuconcentrate.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mi ningesema ni vizuri walimu pia wajaribu kutoka na mambo na mawazo, waweke mawazo yao pamoja, watoke na mambo ambayo yanaweza wasaidia, kwa sababu walimu umekuwa una changamoto.
Naam.
Leo nimeingia na nimeona mambo mengi yamebadilika sana.
Kweli.
Nilipokuwa hapa kukuwa na hii library, sasa naona library kuna vitabu vingi sana hapa. Nimeangalia hata madarasa, kuna mambo mengi ambayo yamebadilika.
Ndio.
Ukiangalia pia syllabus imebadilika pia, na labda haya mwalimu anakutana na yao katika vitabu venye ameziita za coursework, kuna jina umezipatia kiada, vitabu za kiada.
Ndio. Kweli. Yeah. Yeah.
Aha. Utakuta wewe ulipokuwa unafunzwa haya mambo hayakuwa. Sijui refresher courses za walimu zinakuanga aje. Lakini pia mwalimu mkuu, wewe umemsimamia mwalimu mkuu kama ukiwa hapa, ni vizuri kuwashughulikia walimu. Kila muhula wanakuwa na retreat. Enda aha.
Aha, hapo umenikumbusha, that was my next question, kwamba jinsi gani tutaweza kuwapa motisha walimu ili wawe wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanayafurahia.
Yeah.
Endelea.
Yes, na huwa wanafurahia sana. Kuna shule mingi ambazo nimefanya hizo retreats na wao wananialika, tunaenda nje ya shule, si haya mazingira ambayo yamezoea. Unaenda nje, wengine tunaenda nao kama Rwanda, Dar es Salaam, na wazazi pia wakijua haya mambo mwafanya kwa sababu ya watoto wao, huwa wengine wanajitolea kuchangia mipango kama ile. Mwalimu akiwa pale nje, tuseme mwalimu ambaye si mkubwa wa shule, akuwe na mwalimu pale anamuelewa sana.
Lakini wakiwa hapa shule, mwalimu ako na ofisi yake pale imepangwa kando na walimu wako staff room. Isipokuwa kidogo naibu wa mwalimu mkuu huwa anaingia staff room, lakini mwalimu mkuu ukiona ameingia staff room, saa zingine hata wewe unajiuliza ni wapi kimeumana. Ameingia kufanya.
Mbona ameingia hapa?
Aha. Kwa hivyo walimu pia wanawahisi wajiangalie wao wenyewe.
Naam. Aha.
Yeah.
Alafu Mwalimu Simon Wahome, ningependa nikuulize kama manake pamoja na kwamba hapa ni Chania na bila shaka mnafahamu kwamba zipo zile shule ambazo huwa zinafanya vyema katika mitihani, nidhamu iko ni nzuri. Je, mna mpangilio labda mnabadilishana mawazo na shule nyinginezo katika Jamhuri ya Kenya kwamba mnawatembelea ama wao pia wanawatembelea hivyo hivyo tu? Tuelezee kidogo.
Naam, hayo mambo yako kawaida tunaita benchmarking.
Ndio. Yes.
Sana sana tungetaka kutembelea zile shule ambazo kulingana na sisi tunaona zinafanya vyema kuliko sisi.
Ndio. Ehe.
Tunajaribu karibu kila mhula tukiweza tunaweza watembelea.
Naam.
Na kusema kweli, tukitembea huku, hata ingawa saa zingine tunaona wao wanafanya vyema, tunasoma mambo mengi sana kutoka kwao.
Ndio.
Na saa zingine hata wao wanasoma mambo mengi sana.
Kwa mfano hebu tuelezee labda mmewahi kuwa na exchange program na shule zipi hapa nchini Kenya?
Mara ya mwisho ambapo tulikuwa tumetembea shule ambayo iko hapa karibu na sisi ni Maryhill Girls.
Ningependa labda uzungumze na wazazi, maanake kuna wazazi wengine ambao wana kiburi sana, anapokuwa mtoto wake anamwambia kuhusu mwalimu fulani kwamba mwalimu Wahome ni mwalimu mbaya sana, sijui nini, alafu yeye the parent just buys that as the gospel truth. Je, una ushauri gani kwa wazazi kama hao ambao wanaropokwa wanapokuja shuleni alafu anaanza kumgombeza mwalimu, wewe na mtoto wako? Naam.
Ningependa mzazi ajue mwalimu ni mtu ambaye ni wa muhimu sana katika maisha ya mtoto wake.
Kweli.
Manake wakati mwingi mtoto wake atakaa na yule mwalimu. Kwa hivyo mwalimu anakuwa mzazi wa pili wa yule mtoto wako.
Yule mtoto.
Ukiona mzazi kama huyu na wanaisikia vizuri kabisa, huyo mzazi pia yeye ako na shida. Manake wale wazazi ambao wanajali maslahi ya watoto wao, hutamuona kamwe akimzungumzia juu ya mwalimu na mtoto wake.
Ndio.
Hata wakati mtoto amefukuzwa, amefanya jambo, huyu mzazi hataruka kuambia mwalimu, wewe hujui mtoto wangu. Atasema, aha, mwalimu, ushauri wako ni upi? Wanaambiwa. Kama hapa Chania High, ni wakati tulikuwa tunajiandaa na hii program, niliingia kutafuta tafuta na nikaona ni kweli wao hawafukuzi watoto hivyo, wanawaandikia barua waende wakaone mshauri nasaha, na nimeona ni kama wanaelewa hapa lazima kuwe na washauri nasaha, maanake wanawaambia lazima ukuje kama umeenda sessions kama 5, na lazima uende kwa mshauri nasaha ambaye anajulikana katika TSC ama na serikali, na ni wale walimu ambao wamekuwa accredited na the Kenya Counseling and Psychological Association, kama venye tu mwalimu amekuwa accredited na Teacher Service Commission.
Ndio. Aha. Ndio. Ah. Alhamdulillah. Yes. Aha. Commission. Aha.
Nikaona hawa wanaelewa. Na si ati hii Chania High haijakuwa na changamoto. Sisi tunajuanga kama washauri nasaha, manake hawa watoto wanakuja kwetu. Lakini nataka kushukuru hii shule, maanake kabla wafikirie mtoto aende, wanaangalia njia nyingi. Na sisi pale nje kama washauri nasaha tunawaelewa wale wazazi. Kwa hivyo tunasisitiza lazima mzazi pia naye aje apewe ushauri. Kwa nini? Uzazi hata siku hizi umekuwa ni changamoto.
Shikilia hapo hapo Susan. Kwa kweli hapo una hoja nzito ambalo ningependa turejelee baada ya kuchukua mapumziko mafupi.
Ndio hiyo.
Basi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu katika shule ya sekondari ya Chania hapa Thika katika kaunti ya Kiambu, ambapo hii leo basi tunachambua majukumu ya mwalimu na mwalimu ni mtu aina gani, na je, tunapaswa kumwelewa vipi katika jamii, ndiposa basi kazi yake iwe ni kazi ambayo inapongezwa na kila mshikadau katika masuala ya ukuzaji wa mtoto na nidhamu yake. Jina langu ni Frank Otieno, usiende mbali, bado mambo ni mengi.